Mbona watu wanasikia mbona watu wanasikia roho mubaya juu niko naomba bafana yangu gari? Mimi nashangaa na watu mimi sijui.
Sasa shida kila unajua ifo kutofautisha mavitu kuko.
Siku njema.
Unanipenda? Unanipenda? Ni hatari kweli. Leo nilikutana leo kama unasikiaka unasikiaka leo ulikutana na Bala. Njoo leo sasa leo. Mnasema kuna kwa kasuku. Hii ndio kasuku sasa.
Gari. It's like yani umevunjika mguu, hujavunjika mguu na mimi.
Unaweka kama Sofia leo.
Eti mimi ni mwanamuziki. Ukiwa mwanamuziki it's not necessary for you to having a car. Sio lazima kuwa na gari.
Ushaelewa aoni gisi niko naongea na wewe na gisi niliongea na ule kijana. Aoni kama kuna utofauti fulani. Ule kijana niliongea naye vile chini mwa.
Naona utofauti kwa sababu mimi naongea facts, mimi naongea facts.
Nisikie chunga nifuatilie vizuri. Aone gisi nilikuwa naongea na ule garçon, ule kijana. Aone kama niliona ni mwenzangu mwanaume nikakuwa kama mimi niko na muatake. Naona wewe uko mwanamke, lazima nikuheshimie. Aone kama niko naongea na wewe na mimi naregeza. Aone kama niko naongea na wewe naregeza na kuongelesha na kuchekesha. Sitaki siwi nikujibie vibaya.
Mimi sihitaji hata uni entertain. I don't need it. I don't need it. Why should I? Mr. Champagne, sihitaji ku-entertain kwa kitu chochote.
Wanawake, ona, wanawake,
Sawa eh?
sikilize, wanawake nyie njoo wa mama, nyie njoo wa mama zetu, njoo mimi naheshimia wanamke sana. Sasa siwezi nikakujibia vibaya. Yaani hapa hata ufanye, hata unitukane, sikilize, hata unitukane yako yote hai. Hapa kuna watu wako na rekodi hii video. Hata unitukane yako yote hai. Siwezi nikakutukana vibaya. Yaani siwezi nikakujibia vibaya. Hakuna watu naheshimia.
Sio kama nimekutukana Champagne. No, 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 sio listen.
Sikilize. Hakuna watu mimi naheshimia maisha yangu kama mwanamke. Hata unitukane yako yote hai, hata useme matusi yako yote hai, hata kisi ulisema sio unataka ulale na baba yangu nini na nini, siwezi nikakujibia vibaya juu niko mtu wa kwanza naheshimia mwanamke. Yaani naheshimia mwanamke.
Lakini umepata pointi yangu. No, usitafute sympathy bana, kwanza kuleta maneno ya hapa hapa na pale, sijui la la, sijui mwanamke sijui nini.
Sikilize. Najua heshima ya mwanamke sana. Mwanamke yani mwanamke ndio kiumbe cha kwanza mi mwanaume napasha heshimia. Juu ya nini? Cha kwanza ujue kwamba mwanamke, sawa, mwanamke aliniweka mtumbu yake miezi 9. Alisumbuka, iko anapanda shuka, anafanya hivi na hivi, niko mtumbu yake.
Bwana wewe, hayo mambo ya kawaida bana, tuongelee na mambo ya pesa ambazo unazitaka bwana.
Nipate
Masuala mwanamke sijui nini sijui nini, hayo ni mambo ya maisha.
sasa.
Ongea na pesa ambazo bana unazitaka sasa hivi hapa, kwamba tuonyeshe mapato na matumizi ya hizo pesa. Usitomee masuala sio mwanamke ukapanda kachuka.
Sikize sasa. Nisikize sasa.
That doesn't make any sense.
Nisikize sasa. Unajua mwanamke aliniweka
Bwana wewe, nafikiri umepata point yangu. I don't have any time. Nitakufuata inbox, nikuchambe vizuri, nikueleze vizuri tena, ikuingie akilini kabisa. Nitakufuata inbox, sawa eh? Kesho ukiwa soba tutaongea vizuri. Lakini next time kila mtu anayetuma pesa yake hapa aonyeshe mapato na matumizi ya hizo pesa. Otherwise usitudanganye sie.
Mwanamke ni kiumbe ambacho kiliniweka miezi 9 mtumbu.
Alafu hawa wanasema natafuta kiki, sihitaji kiki yoyote. Angalia hata followers wangu, I don't need any kick. I'm okay. I'm good. Okay? Sihitaji kiki yoyote. Najaribu kumwambia huyu Mr. Champagne kwamba atueleze ukweli hizo pesa anazopeleka wapi na nini, na sio vizuri akifanya hiki na hiki. Kama vile nampa ushauri sana, tafuta kiki ya kazi gani? Nisaidie nini kwenye maisha yangu ya kiki? Inaniingizia shilingi ngapi hiyo kiki? Wapumbavu. Siku njema.
Unanipenda? Ni hatari kweli. Leo nilikutana, leo kama unasikiaka leo ulikutana na Bala. Njoo leo sasa leo. Mnasema kuna kwa kasuku. Hii ndio kasuku sasa.
Najitahidi kumheshimia wapi? Kwiki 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 kwiki.
Tulia jambo.
Naona naona kia nchamba.
Hapana. Usimuelewe, alikuwa na mapointi nishwa kujua gisi ya kujiexplain.
Leo manake wananiatake. Sasa mbona watu wanasikia roho mubaya juu niko naomba bafana yangu gari. Mimi nashangaa na watu mie sijui.
Sasa shida kila unajua ifo kutofautisha mavitu. Kuko batu wenye wanaishi Easter, watu wanaishi gisi watelewa kitu na sie wengine iko tofauti. Uko naona. So pointe yake kugisi mie nilimuelewa, pointe yake gisi mie nilimuelewa, alitafuta kuonesha saa vile okay, tunakusikia uko nalomba pesa ya gari. So kila siku uko nalomba pesa kwa njoo point ya kwanza nisikia. So mwa ile makuta yenye uko napata ndio watu wanatafuta wakusapoti. Wanatafuta wakusapoti kivipi? Sasa pesa zako zinaishia wapi na unatafuta ngapi ndio zinabakia? Donc kwa vile kufafanuliana. Uko nasikia njoo point yake ya pili. Ya kwanza na ya pili kugisi mimi nilimuelewa.
Okay.
Na ya pili akatafuta kukushauria. Akasema sagisi hivi uko unafanya vitu vya kusema vya uko star, unaona unaimba unafanya nini? Pali ya unenea imba na unakuwa na ka business kadogo. So akakuonesha sagisi uko natafuta pesa ya kutafuta motogari, unaona gari. Sasa gari nayo inakuwaka na mapashwa, unaona. So itakuwa tena kesho unapata hiyo gari kisha tena unaanza kulomba nani? Donc anatafuta jua matimizi. Donc ilikuwa sa vile ushauri.
Sasa okay.
Sasa mal placé.
Sasa ona. Kwa nini watu wanadharau kazi ya
Auguste lala pale eh?
Sasa kwa nini watu wanadharau kazi ya mziki? Hivi watu wenyewe wananipendaga.
No siju.
Bale watu wenyewe wananipendaka ni baimbwa, ni bashenzi, ni bapumbafu.
No sio washenzi wala nini. Uko naona kuimba inaanzia kichini, unaona ba Diamond wote wanajulikana, walianzia sanyie pia kidogo na hasu vya hivyo. So yeye alitafuta kwambia nini, hakuelewa. Uko huru kulomba bafani yako something.
Kuna probleme.
So you miss.
Kuna tatizo ni nini? Nisikilize. Kuna tatizo ni nini? Kama watu wanapata fasi ya kusema wenyewe yasemaka. Juu mie leo naambia bafana bachange franga baniuzie gari, sivyo? Njo watu wanapata fasi ya kusema baseme wenyewe yasemaka, sivyo? Batu mu maisha munapendaka mutu aishi maisha ya nani, ya prestige, eh? Maisha ya kujifanya gisi, ujifanye gisi ya huko, ndio si watu wanapendaga, sivyo eh?
Na njo probleme ya Batanzania bamiki uko naona basta wanakufa ni haya sana. Ulikuwa unamwona ni mtu wa maajabu, lakini kule kwao si unaenda angalia mavijiji iko saa vile sie wenyewe tuko hapa leo, niko Amerika saa hii, kisha unakutana Rachel ni ule mwanake mwenyewe anakuwa hivi na hivi na hivi, kisha mimi nasababu kunyumba uko naona siku mimi nakufa kunyumba, mtu akifika.
Basi wale watu wote wanakimbia, mko wapi? Defason anasema Didier Matanda. Didier Matanda. Epasuka.
Hello? Hello?
Oui, mambo.
Tufikishe Dar es Salaam na zile watu wa Amerika, kisha zile utapata wewe kule a partir ya Burundi, sijui ma East Africa like Tanzania, yeah, something like that. So Hizo franga zenye utakuwa uko nazo wewe ndio itakuwa ya dédouanement, unaona?
Yeah.
Yeah, ndio ilikuwa, yeah, ilikuwa idea yangu, sijui watu wengine wanawaza aje nao wako wanatufuata live, yeah.
Ah, okay. Donc kiufupi unasema nyewe mnaishi a partir ya Bulaya, mnaweza mkaiuza a partir ya kule Japon, kisha nyie sasa ndio ndajiacharge huku kuzile zenye nilipata gisi ndaangalia gisi nda ya ni idea sana, ni idea mzuri sana sana tena sana.
Ah, yeah, yes. Yeah, yeah. Juu niliangalia Japani, unaona ukipata gari kama ya ma $1500 ou bien 2000, ni gari wana ya msanii kweli, unasema ndio, unaona?
Ndio.
Yeah. Na najua hiyo gari utaifurahia ya kwanza 2011 juu ya dédouanement ikuwe cheaper, unaona?
Ndio.
Yeah.
Kuna mtu anaandika hapa, anaandika anaitwa Jevason. Anasema sijui, sielewi aliandika eti ni sijui njatafute $100 yako Simbo. Sielewi, sikuelewi kama atasema nitafute. Bo sielewi kama anaweza kaandika tena. Sikuelewa vile sema. Bon, idée iko bien. Idée iko bien sana, ni idée ya bien sana parce que à partir ya kule Bulaya mnaipata mubei ya bien. Tena unapata yenye iko inakuya kama inakuya iko mpya.
Yeah. Aha, ndio hiyo. Ole kwenda kununua mametogari kama ole kununua mametogari pale Burundi za nini zishachoka choka nini, sio bien, unaona?
Inakuya iko mpya.
Unakamata kitu kikali tena kufungua nini kwa yulo nini sijui Kiswahili naita Kiswahili wala français. So na pale ingine mametogari kufungua kwa juu, unaona pale plafond. Kama minister, unaona za ministre, unaona? Yeah.
Okay. Bo gisi deja tuko mu groupe. Nadhani deja kwa nadhani kwa niko hapa banasikia maoni yako na niko naendelea, niko napokea mapele ya mtu mmoja na tutasikia maoni ya wengine.
Yeah. Okay.
Mais maoni yako iko bien na mufranga zishachangiwa zishakuwa bo tusi haya basema msema ukweli mpenzi wa Mungu.
Yeah. Kabisa.
Kushakuwa pesa ya mingi ya kuonekana ndio. Tantine anasema na yeye atachanga $50. Yeah, kushakuwa ja franga zenye ya za kuonekana mais hata kama ziaenea za gari mais quand même tungaliki na siku kidogo hatuyafanya hata hatuyafikisha hatuyafata hii semaine.
Yeah, papa. Juu nilikuwa niliongea na DJ Remix, yeah.
Double double mix.
Yeah. Nilikuwa niliongea naye mamuda kidogo kama ma 30 minutes passé, yeah. Yeah, tukaongea tu naye vizuri, tukajua yeah, ta transfer franga mimi na yeye kule. Yeah.
Okay. Kama
Watu wengine juu na mimi hata nijitayarishe.
ndio wananipa ni champagne.
Artiste,
Bonsoir Hervé.
bonsoir. Iko
Bien bien.
mimi naona nasirika.
No, nilikuwa naangalia ku Instagram, niliangalia ku Instagram niliona macommentaire za watu huko, watu walitetea macommentaire zimwa ziko un peu bizarre. Unakuta mtu anatia commentaire au kumfuata inbox umlombe franga. Bon, haiko fana wangu, ubie hata kama anaweza kuwa fana wangu. Je ne pense pas que akikuwa fana wangu anaweza kaongea maneno ya vile enye mimi nasema ke no, niko na besoin bafana banisaidie, banicontribue mu quelque chose juu niuze gari. Ba artiste ngapi banabifanyaga? Serge Ibaka bona, Serge Ibaka, c'est un millionnaire. D'ailleurs c'est un milliardaire. Mpaka sasa siko nachangisha watu wamsaidie kuchanga franga, wamchangishe.
Sikia basi.
Siko nachangisha franga.
Pourquoi jione watu wanataka kuangalia si watu wanataka
Sikia, unisikie basi. Unisikie basi. Unaweka kama niko naendesha gari lakini nasimama tu juu ya kuongelesha wewe.
ndio.
Sasa uko artiste. Kuko mtu atakupenda mu négativité na positivité. Donc c'est des choses iko différent. Haiko mtu wote mwenyewe anakufata maana yake iko na kusoutenir. Haiko mtu wote mwenyewe anakufata maana yake anapenda kabia yako. Kuko mtu mwenyewe anakufataka juu angalie fasi gani unaenda vibaya juu akucritiquer. Kuna mtu mwingine anakufataka juu anakupendaka kubenye uko unafanya. Alors ne donne pas, usipatie bale batu banakufataka juu baone kwenye unakuwa unafanya défaillance, bapatie ile muda ya bo kuongea. Tu vois? Artiste kazi yake kila siku utakuwa unatukaniwa, kila siku utakuwa unasemewa. Ule mwenyewe anakubali maneno yenyewe wewe uliomba parce que ulikuwa clair. Unajua hakuna kitu kizuri mu maisha mdunia mwanadamu kama mtu kukua wazi, kukua mkweli na we mwenyewe. Usijifiche. Usijioneshe mie niko hivi, mie niko hivi na hauko kitu. Juu baadaye sasa mtu atakutana naye mbarabara, unapanda bajaji, unapanda bisi na wewe unajionyesha kama uko na gari na hauna. Ça fait mal, inaumiza. Unatoka ridicule. Ni bien wewe ulikuwa na initiative yako, uliomba msaada. Mwenye kuna shida kusaidia atakusaidia, mwenye hataki hataki. Alors usijipatie utoshe pumuzi yako na akili yako uharibishe enyewe ya kucréer vitu vyako, ubakie répondre, unaanza kubajibia hata kudétruire tout. Donc haitasaidia chochote. Ne perds pas ton temps ya kubakia kuwa na répondre mutu, ne perds pas ton temps ya kubakia uko naexpliquer mtu. Ndio na boss niko namwambia usipoteze muda yako ya kuwa naexpliquer mtu nilifanya hivi juu ya hivi. Donc ça n'a pas d'importance, c'est clair. La personne qui a besoin de t'aider, mtu mwenye na besoin ya kusaidia atakusaidia, mtu mwenye ana besoin ya kusaidia abakie. Donc tu n'as forcé personne, hauya force mtu. Unasema ule fan mwenye ananipenda na mwenyewe anaona kazi niko nafanya, lakini mi naona kama mi nateseka kutembea kila siku na bajaji na bis na taxi na moto na vélo. Alors naomba munisaidie, kama ukakuwa na $1 unisaidie wewe, kama ukakuwa na 1000 francs unisaidie, kama ukakuwa na 10,000 unisaidie, kama ukakuwa na $1 unisaidie. Donc c'est simple parce que kila mtu yuko na makazi yake anafanyaka. Unasikia, mie niko mkubwa yako, lakini hata siku moja mimi siyaimbaka miziki, hata siku moja siyaingiaka mu clip, hata siku moja siyafanyaka chochote, lakini apport yangu Mungu yeye peke anajua na wewe peke unajua. Donc kila mtu yuko na maisha yake. Tunaweza kuonesha nyumba moya, lakini wewe uko mécanicien, huyu yuko tailleur, huyu iko sijue soda, huyu yuko enseignant. C'est comme ça, c'est la vie, tu vois. Donc ne perds pas ton temps, ne gaspille pas ton énergie yenye uko nafurahisha watu, yenye watu wanapendaka senye uko nacheka. Tu viens là dans ton live, dans ta vie, parce que maisha yako ni hii. Ukuye pale uharibishe maisha yako pour que tu t'énerves, tu te mets hors de toi, uanze kurépondre les personnes qui ne peuvent rien t'aider. Ben, tu perds ton temps, mon frère. Tu perds ton temps. Sasa hii maji ingine mtakunywa. Hey, lita 18 nimenunua. Unasikia? Tu perds ton temps, unapoteza muda yako bure pour quelque chose qui ne vale rien. Alors, acha kubafikiria, tu as tes initiatives, le fan qui t'aime batabakia biko pembeni yako, le personne qui verront, qui aimeront t'aider bataendelea na kusaidia. Alors, kwani ubakie na muda yako tu, ubakie uko na waza tu, upoteze muda yako kupita bila maana, ubakie tu te mets hors de toi, ben, ça n'a pas de sens.
Franchement, moi ça m'étonne. Moi ça m'étonne parce que sijui, moi ça m'étonne, mimi nanichanganya. Hein? Mimi nanichanganya. Hein?
Nabio ukula.
Ah, mimi nitakuwa kwa nyumba. Siwezi kula sasa hivi. Eza bongo te. Eza bongo te vraiment. Oyo eza vie na yo, mais olingi ebebisa vie na yo mpona bato ya bilobela lobela. Hein? Eza na sens te. Hein? Parce que y a des filles boloba mabe soki banani banani, etali bango. Ata Fally ata Koffi kila siku anatukaniwaka. Sasa wewe kama unaleta tapoko mwanaume kila siku. Mwanaume anatukaniwa kila siku, anapigiwa mangumi kila siku. Alors, sois un homme, juste que usikuwa na perdre muda wako na wajibi, unabaangalia tu. Sona mbona masiko tunakuona supporter mashoki. Unashinda kusupporter shoki ya leo jua nini? Tena kashoki kaloko, unaonyesha kazoea supporter mashoki ya kabambi. Achana vile peti yangu. Achana vile kabisa.
Niko ndani nipitie kwa pale hivi.
Kwa chini.
Nikaingia pale Mikocheni.
Kwanza pitia Mikocheni kwa chini. Si ndio karibu tu.
Ah, ndio najua, lakini naona mimi huku ndio ni rahisi zaidi.
Ah.
Kwani huko tunarudia tena nyuma kushindia huko unatokea Coca-Cola pale unaenda hivi.
Yaani upite tena Mikocheni tena kwa chini. Oh.
Wewe ndio
Eh?
Peti yangu, tika biloko wana, tika makambano zosala, tika na sepe nango te. Tika. Tika vraiment.
Naona distance hapa na pale kwenye taa ni fupi. Hii naona ni ndefu.
tunarudia nyuma.
Leo ilikuwa siku ya kufurahi yako. Unaambia bafana record tushafanya na si bengine tuendelee na ituma. Sasa inakuwa unaanza fata makomantere ya watu kidogo kidogo biko nafanya.
Wanajenga, ndio wanajenga sana barabara sasa hivi.
Peti yangu. Acha kusirika. Uchunge na si bengine tutume, usifunge recolte juu kama si bengine tuyatuma haiko bien. Usifunge recolte kama si bengine tuyatuma haiko bien. Uchunge si bengine tosha tuma njo kama utaendelea na sirika kwa msona funga recolte. Hapana kusirika. Achana vile kabisa. Unataka kusikia tena hapa chini unaenda hivi.
Na nashukia hapa.
Ah. Nafikiri ushanisikia?
Ya nakusikia.
Okay. Achana vile, anza kucheka sasa juu kwa wewe wanapenda.
Unaelewa na mtu gani?
Kuko wewe wanapendaka cheko yako hapo.
Alafu unajua sasa hizi taa hazitumiki. Hapa ni ujanja wao kwa kutumika.
Kuko wewe wanapendaka cheko yako hapa, inabidi ucheke njoo basikie raha. Basikia pete yangu.
Oh.
Achana vile. Lakini wao yake watu weusi kisi wanakuwaka. Unaweza kufuata kabisa kila watu weusi.
Ah?
Au yake kila watu weusi kisi wanakuwaka. Unaweza kufuata kila watu weusi.
Batu ni hatari ve. Batu ya dunia ni hatari.
Hawezi kufuata kile watu weusi.
Acha mimi niongee, acha mimi nani? Acha niongee na watu ndio nipate ba. Nilikuwa siamaliza nani? Nilikuwa siamaliza nani? Nani? Ma contribution, nilikuwa siamaliza mchango. Sabini nini na wasikia.
Ndio vile wote usikate ya kwetu iko na kuya.
Wengine watanichanga changa.
Wewe usikate kwanza contribution. Hiyo ile kisirani uko nayo kwa sababu utaikata na mesi ya tumu. Ataka kuingia hapa tena.
Ndio utatuma
Sawa. Tatuma fee tu.
fe.
Fee si ni sawa. Tuko ma confinement huko ma problème inapita. Mimi na $100 itatosha peti yangu.
Merci sana ve.
Tuko ma prison ma nchi ya watu humu, tukasema tufae utani. Tunaweza anza kulilia banana boss watutumie tena ravitaema. Na ba Mariamu. Mariamu, unitumie basi na mimi hata kiloko basi.
Okay, vie chunga usinisikie sikie wengine watanichanga changa hapo.
Okay, sawa.
Merci sana.
Halo,
Oui, allo? Ni aje?
salama.
Ni sawa.
Ni sawa. Halo?